Mara nyingi maneno ya mwisho yanayotolewa na mtu huwa ndiyo yanayotutia moyo zaidi. Sasa leo tunafika kwenye maneno ya mwisho ya Mtume Yohana tunapofika kwenye sura ya mwisho katika kitabu cha Ufunuo. Na bila shaka kile ambacho Yohana anasema sio tu kinatupa msukumo, bali pia kimevuviwa na Mungu. Haya ndiyo maneno ya mwisho ya Mungu kwetu katika maandishi yake. Tunaanza hapa katika mstari wa 6 na baraka ya mwisho. Akasema kwangu, maneno haya ni ya kuaminika na ya kweli, na Bwana Mungu wa roho za manabii ametuma malaika wake kuwaonyesha watumishi wake mambo ambayo lazima yatokee upesi. Sasa hapa mzungumzaji ni malaika na anathibitisha kwamba maono ya Yohana kuhusu Bwana ni ya kweli, kwamba kile ambacho Yohana ameona na kuandika hapa kuhusu mambo yajayo hakika kitatimia. Basi malaika anamnukuu Yesu mwenyewe katika mstari wa 7 akisema, tazama naja upesi. Na hebu niwaambie hapa chini kwamba kama Yesu alisema anakuja upesi miaka 2000 iliyopita, basi leo ni karibu zaidi kuliko wakati wowote ule, sivyo? Basi hapa chini katika mstari wa 10 malaika anasema wakati umekaribia, na lazima niseme sasa ni karibu zaidi kuliko wakati wowote uliopita. Unajua, mtazamo huu unaleta kanuni isiyo na wakati kwamba tukitarajia maisha yetu ya baadaye mbinguni, tutaanza kuishi tukizingatia hilo. Unaona, unabii kuhusu siku za usoni haukupewa ili kuridhisha udadisi wetu, bali kukuza tabia na ujasiri tunapoishi maisha yetu katika siku hizi za sasa. Sasa hapa katika mistari ya 8 na 9, Yohana amezidiwa na yote ambayo malaika amemwonyesha kiasi kwamba anaanguka chini mbele ya malaika kumwabudu. Na vema, hilo lilitokea hapo awali huko nyuma katika sura ya 19, na ni kabla ya vema, malaika anamkumbusha Yohana, unajua, usifanye hivyo. Ni mtumishi mwenzangu mwingine tu. Mungu pekee ndiye anayestahili kuabudiwa. Vema, sasa kinachofuata ni kwamba Yohana anapokea maagizo ya mwisho. Katika mstari wa 10 anaambiwa, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati umekaribia. Hiyo ni njia nyingine ya kusema, Yohana, usijiwekee lolote kati ya haya. Ieleze kanisani, iandike, ifichue, idhihirishe kwa ulimwengu. Maneno haya ya kinabii yanapaswa kuchunguzwa. Sasa najua kuna watu wengi wanaoona Ufunuo kuwa mgumu sana kuelewa, hata wanaoepuka kwa namna fulani. Ninajua wachungaji ambao wanakubali kwamba hawatajaribu kamwe kuifundisha, lakini huyu ni Bwana wa Mungu. Nafikiria yale tumejifunza katika safari yetu ya hekima kupitia kitabu cha Ufunuo. Bila kujifunza kwetu, tungekuwa tumenyang'anywa hadithi kamili ya mpango wa ajabu wa Mungu. Tungekuwa tunailaghai dunia yetu onyo la mwisho la Mungu kuhusu ghadhabu inayokuja. Ndiyo, watu wataitikia kwa njia tofauti ujumbe wa Ufunuo. Kwa kweli, mstari wa 11 unasema, mwovu na aendelee kutenda maovu, na mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu. Kwa maneno mengine, mwitikio wa watu kwa neno la Mungu utaamua watakavyoendelea kuwa. Hiyo ni aidha isiyo takatifu, haijakombolewa au takatifu. Hiyo imekombolewa. Sasa hapa katika mstari wa 14 Yesu anasema hivi, heri wazifuao mavazi yao ili wawe na haki kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Sasa wapendwa, msielewe jambo hili vibaya. Huingii mbinguni kwa sababu ulifanya kazi nzuri ya kufua nguo zako. Unaingia mbinguni kwa sababu uliamini dhabihu ya utakaso ya Kristo msalabani kwa ajili ya wokovu wako. Ndivyo unavyorithi mbingu. Ulimpa mavazi yako machafu, amekupa mavazi safi ambayo yatadumu milele. Basi Bwana anaendelea hapa katika mstari wa 15.
Nje, yaani nje ya mbingu, wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na waabudu sanamu na kila mtu apendaye na kutenda uongo. Neno mbwa hapa linamaanisha katika maandiko kwa watu wenye tabia duni. Ni neno linalotumika kuwataja wasioamini. Mbwa kwa njia, katika siku za Kristo walikuwa wa porini. Hawakuwa wamefundishwa wala kufugwa. Hivyo basi, neno hili linaelezea wale wanaokataa kufugwa kwa namna fulani na Bwana wao, Bwana Yesu. Kwa kweli, sote tuna hatia ya dhambi hizi. Tuna hatia ya tamaa, uongo na chuki. Swali ni kama tumemwomba Yesu Kristo atusamehe na kama tumefurahia yeye kuwa Bwana wetu. Sasa basi, kuanzia hapa kwenye mstari wa 13, Yesu anajipa majina kadhaa na yote kwa njia moja au nyingine yanathibitisha uungu wake. Anasema hapa kwamba yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Kwa maneno mengine, Yesu anasema kwamba yeye amekuwepo milele na hana mwisho. Alizungumza maneno ya kwanza na atakuwa na neno la mwisho. Kwa njia, majina haya yanaweza tu kutumika kwa Mungu ambaye hakuumbwa na yupo milele, na hicho ndicho Yesu anachodai kuwa hapa. Mungu wa milele, Mwana. Sasa hapa chini kwenye mstari wa 16 Yesu anajiita mzizi na mzao wa Daudi. Yeye ni Mungu, lakini katika wakati fulani aliingia pia katika jamii ya wanadamu na katika ukoo wa kifalme wa Mfalme Daudi. Sasa tena hili linathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ambaye alikuwa mwana wa Adamu. Kwa hiyo fuata tu wazo hili. Ni uungu pekee unaweza kuwa chanzo, yaani mzizi wa maisha ya Daudi, na ni ubinadamu pekee unaweza kushuka kutoka kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hiyo Yesu ni mzizi na pia mzao, ambayo ina maana yeye ni mwanadamu na pia Mungu. Basi sasa Yesu anadai cheo hiki hapa katika mstari wa 16 cha nyota ya asubuhi ing'aayo. Kwa cheo hiki Yesu anatangaza mapambazuko ya enzi mpya na ya milele. Na sasa hapa katika mstari wa 17 tunayo mwaliko wa mwisho. Roho na bibi arusi wanasema njoo, na yule anayesikia na aseme njoo, na yule mwenye kiu na aje, na yule anayetaka achukue maji ya uzima bure. Kwa hiyo waumini ni wale waliokwisha sema njoo Bwana Yesu. Lakini pia tunaiambia dunia yetu, kwa nini usimjie Bwana Yesu? Kama una kiu, njoo kwake upate wokovu. Ikiwa una njaa na kiu leo, rafiki yangu, kwa maana na kusudi la maisha na amani moyoni mwako, Yesu anakualika hapa uje kwake na kutoa maji ya uzima bila bei. Tena anatuambia hakuna gharama, ni bure kwako. Hiyo ni kwa sababu Yesu alilipa yote. Sasa kuna maonyo ya mwisho yaliyotolewa hapa katika mistari ya 18 na 19. Ninawaonya kila mtu anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, ikiwa mtu yeyote ataongeza juu yake, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na ikiwa mtu yeyote atapunguza maneno ya kitabu cha unabii huu, Mungu atamnyang'anya sehemu yake katika mti wa uzima na katika mji mtakatifu. Haya, hili linanikumbusha kwamba kuna dini nyingi na walimu wa uongo katika dunia yetu leo ambao wanaongeza kwa maandiko au yanaondoa maana ya maandiko. Na kwa njia, napenda kukuambia hii siyo onyo la kawaida. Haihusu pia kwenye kitabu cha Ufunuo tu. Inatumika kwa maandiko yote yaliyovuviwa. Mungu hakuwahi kukupa wewe au mimi kifutio ili kuhariri kitu ambacho hatupendi. Kweli hakuna kitu kinachokosekana katika Biblia, kwa hivyo kitu kinahitaji kuongezwa.
Ama unaona, kuongeza au kupunguza kutoka kwa neno la Mungu hutokea kuwa suala la mbinguni au kuzimu. Basi nikutie moyo tu, usiwahi kulichezea neno la Mungu. Imekamilika, inatosha. Na unaweza kugundua kuwa haimalizi kwa koma, inaisha na kipindi. Sasa kuna ahadi ya mwisho, na hiyo ni mstari wa 20 ambapo Yesu anasema, hakika ninakuja hivi karibuni. Haya ni maneno ya mwisho ya Yesu yaliyoandikwa. Pata hii, ninakuja hivi karibuni. Kwa hivyo kumbuka ahadi yake ya kufunga, mpendwa, na tuishi katika mwanga wake. Siku moja, siku moja yote yatatimia. Kwa hili Yohana anaongeza sala ya mwisho na maneno ya kumalizia ya andiko lililopuliziwa. Yohana anaomba hivi, anasema amina. Kisha inaisha na amina. Amina kwa njia inamaanisha hivyo iwe, au ni kweli, au ninakubali. Kwa hiyo Yohana anaomba hapa katika mstari wa 20 na 21. Amina, yaani najua ni kweli. Njoo Bwana Yesu, neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja na wote. Amina. Ni njia nzuri ya kumaliza Biblia kwa neno amina. Kwa maneno mengine, yote ni kweli. Ninaamini neno la Mungu na neema ya Mungu, Injili ya Mungu ni kweli. Neema ya Mungu, Injili ilituokoa. Inatuweka. Neema ya Mungu inatuwezesha. Na unajua, neema yake siku moja itatupeleka kwenye nyumba yetu ya mwisho ambapo tutaonana naye uso kwa uso. Tutafurahia furaha zote za nyumba hii nzuri ambayo ni nyumba yako na yangu, ambapo tutaishi milele. Naam, kwa hilo wapendwa, tunamaliza safari yetu ya meli kupitia Biblia katika muda wa miaka 3. Kwa njia, tutaanza safari hii ya hekima tena na Mwanzo sura ya kwanza katika mstari wa kwanza, na tutajifunza zaidi kutoka kwa Bwana wa Mungu pamoja. Kwa hiyo hata wakati ujao, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.